Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tutakufundisha somo ambalo lenye kichwa unyenyekevu. Sema unyenyekevu. Tutaenda kusoma vitabu viwili, kitabu cha Luka na kitabu cha Efeso. Kile kitabu cha Luka tutasoma sura ya ni Luka sura ya 18 ule kuanzia ule mstari wa 9 mpaka mstari wa 17. Luka sura ya 18 kuanzia Luka sura ya 18 mstari wa 9 mpaka ule mstari wa 14, sio 17. Kitabu chetu tunachoenda kusoma ni kinaitwa kitabu cha Luka. Kipo Agano Jipya hapo. Kitabu cha Luka hiki ni kitabu ambacho kilichoandikwa na Luka maeneo ya Rumi mwaka wa 60 baada ya Kristo. Utakumbuka kwamba Luka alikuwa ni tabibu. Kitabu kimewataja wahusika wengi kama vile Elizabeti, Zekaria, Yohana Mbatizaji, wanafunzi wake, Maria, pamoja kuna Herode, kuna Pilato, kuna yule Maria Magdalena pia ametajwa na wengine wengi pia wamezungumziwa ambao ni wahusika. Nimesema kwamba tutaenda kujifunza kitabu cha Luka ile sura ya 18 mstari wa 9 mpaka mstari wa 14, na nimesema jina la kichwa cha somo ambalo leo tutaenda kujifunza ni unyenyekevu. Tutaenda kusoma katika hii Biblia ya Ufafanuzi. Biblia ya Ufafanuzi. Kuanzia ule mstari wa 9 mpaka mstari wa 14 panahusu mfano wa Farisayo na mtoza ushuru. Mfano wa Farisayo pamoja na mtoza ushuru. Yesu akatoa mfano huu kwa wale waliojiona kuwa wao ni wenye haki na kuwadharau wengine. Yesu akatoa mfano huu kwa wale waliojiona kuwa ni wenye haki na kuwadharau wengine. Watu wawili walikwenda hekaluni kusali. Mmoja wao alikuwa Farisayo na mwingine alikuwa mtoza ushuru. Yule Farisayo akiwa amesimama peke yake akasali hivi: Mungu, ninakushukuru kwa sababu mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, natoa sehemu ya 10 ya mapato yangu. Mstari wa 13. Lakini yule mtoza ushuru akasimama mbali, hakuthubutu hata kuinua uso wake kutazama mbinguni, bali alijipigapiga kifuani na kusema, Mungu, unihurumie mimi mwenye dhambi. Mstari wa 14. Nawaambia, huyo mtoza ushuru alirudi nyumbani akiwa amehesabiwa haki mbele za Mungu zaidi ya yule Farisayo. Kwa maana yeyote ajikwezaye atashushwa na yeyote ajishushaye atakwezwa. Hapa nimesema tunajifunza kuhusu unyenyekevu. Ukiangalia ule mstari wa 14, Yesu anasema hivi, nawaambia, huyo mtoza ushuru alirudi akiwa amehesabiwa haki mbele za Mungu zaidi ya yule Farisayo, kwa maana yeyote ajikwezaye atashushwa na yeyote ajishushaye atakwezwa. Kwa hiyo yeyote ambaye atakayeonyesha unyenyekevu mbele za Mungu, Mungu naye atamuinua. Lakini yeyote ambaye hataonyesha unyenyekevu, Mungu hataweza kumuinua. Ukiangalia pale wamemzungumzia Farisayo pamoja na mtoza ushuru. Farisayo yeye, wote walienda hekaluni kama ilivyoelezwa katika huo mstari wa 10. Na wote hao wawili, mmoja alikuwa ni Farisayo na mwingine alikuwa mtoza ushuru. Wanakuambia ule mstari wa 11, yule Farisayo akiwa amesimama peke yake akasali hivi, Mungu ninakushukuru. Kusema Mungu ninakushukuru sio tatizo, kwa sababu mimi si kama watu wengine. Hili ndio tatizo lilipoanza. Anaanza kusema kwamba yeye sio kama watu wengine, ambao ni watu gani? Yeye si kama wanyang'anyi, sio kama wadhalimu, si kama wazinzi, wala huyu mtoza ushuru, huyu aliyetanguzana naye. Kwa alimwambia Mungu yeye ni tofauti kabisa na huyu ambaye ametanguzana naye, ambaye walienda kusali wote. Akasema hivi, Kamwambia Mungu, mimi nafunga mara mbili kwa juma, kwamba huyo Farisayo anafunga mara mbili kwa juma. Pia akamwambia Mungu yeye anatoa sehemu ya 10 ya mapato yake, tofauti na hata huyo mtoza ushuru. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Mungu akikujalia kuwa na kipato, utakapokuwa unatoa sadaka yako, usije ukadhania moyoni mwako au kusema moyoni mwako kwamba wewe unatoa pakubwa kuliko hata wengine wote, kwa kuwa kila mmoja atatakiwa atoe kulingana na kipato chake. Kama Mungu amekupatia kipaji cha kuimba au kipawa cha kuimba, utakapokuwa unamsifu Mungu, usije ukaanza kujisifu kusema kwamba wewe unaimba vizuri umo kanisani kuliko wanavyoimba wenzako. Bwana Yesu apewe sifa. Kama Mungu amekupatia kipawa cha kuomba vizuri na miujiza mingi ikafanyika, usije ukaanza kusema kwamba bila wewe humo ndani hakuna kitakachoweza kuendelea. Ukifanya hivyo utakuwa hujinyenyekeza mbele za Mungu, na mwisho wa siku utakuja kushushwa na Mungu. Roho mbaya aliyokuwa nayo Lucifer ilimfanya abadilishwe jina. Kwa utakuja kubadilishwa jina kutoka jina zuri kuelekea jina baya. Kwa mfano, Lucifer alikuwa ni malaika ambaye alikuwa na cheo kizuri na alikuwepo mbinguni. Kutokana na kujikweza, kuto kujinyenyekeza, Mungu akamshusha mpaka kuzimu na akabadilishwa jina kutoka Lucifer akaja akaitwa Ibilisi au Shetani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo utakapokuwepo ibadani, kwa mfano kama pengine kwenye taasisi yako, kila mnapofika kwenye taasisi yako, kitu cha kwanza mnamuomba Mungu. Utakapokuwa unamwabudu Mungu, utakapokuwa unamuomba Mungu, utakapokuwa unamsifu Mungu, usiangalie haiba yako. Usije kusema hapa mimi ni bosi, sasa nikisema mimi nianze kuimba tena hapa kutoa sauti sana, itaonekana kwamba wewe sio bosi mzuri, au itakuwa imeshusha hadhi yako. Au usije kusema kwamba mimi ni bosi, kiongozi wa sifa anapoongoza pengine mpige magoti au muinue mikono, unaweza kusema sasa wewe umepisha mfukoni, unasema you are a boss that you never even raise your hands. Hii hapa ni tatizo. Kwa hiyo inabidi unapoambiwa msifu Mungu, wewe msifu Mungu kuanzia kwenye moyo wako, na msifu Mungu kwa moyo wako wote. Na utakapokuwa unamsifu Mungu, unamuinua Mungu, hakikisha kwamba kwenye moyo wako usiazimu jambo lolote lile baya. Usije ukaanza kuazimu moyoni mwako kwamba huyu ambaye unayemuona huenda anaongoza ibada, au huyu ambaye unayemuona anamsifu Mungu. Usije kaanza kusema kwamba pengine anaimba ili wamuone wanaume, kama ni binti ambaye hajaolewa, na kama ni kijana usije kaanza kusema kwamba haka kijana kanatafuta mke sasa, kanataka nini? Kanataka kuoa. Au usije kasema kwamba huyu ambaye anayeomba huyu anajua sana kuomba. Kwa hiyo ukiazimu hivi kwenye moyo wako, ukitafakari hayo, basi utakuwa unafananishwa na huyo ambaye alikuwa ni Farisayo ambaye pamoja na kuwa alikuwa anatoa na alikuwa anamfanyia Mungu vitu vingi, alikosea alipoenda kumwomba Mungu. Na baadaye pamoja na kuwa alienda kumwomba Mungu na alifunga safari na alipoteza muda wake. Alipoteza muda wake kwa sababu Mungu hakuweza kumsikiliza. Alienda kumsikiliza yule ambaye alikwenda kujishusha, ambaye hakuweza hata kutazama mbinguni kwa kuwa alijiona yeye ni mtu mwenye makosa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nimesema kwamba utakapokuwa unamwabudu Mungu, utakapokuwa unamsifu Mungu, inabidi usiangalie hadhi yako. Wewe msifu Mungu kama vile Roho ya Yesu atakavyokuwa anakushuhudia. Kwa mfano, kama utakuwa unamwabudu Mungu, pengine mpo ibadani na mpo wengi, Roho ya Yesu anaweza kukuambia pengine upige magoti, pengine unamwabudu Mungu. Kama ukiwaangalia wenzako unaona wote wamesimama, Roho ya Yesu anakuambia wewe upige magoti huku ukiwa unaabudu. Anasema na wewe ndani kwa ndani. Ukianza kusema kwamba mimi nikipiga magoti hapa watu watanionaje, ujue kwamba kwenye Biblia imeandikwa hivi, yeyote atakayenionea aibu mbele za watu, nami nitamuonea aibu mbele ya Baba yangu. Kwa hiyo ina maana siku ya mwisho Yesu naye atakuonea aibu kwa kuwa itaonekana wewe kumtukuza ulipokuwa duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaangalia na kile kitabu cha Waefeso Fungua kitabu cha Efeso katika Biblia yako. Waefeso sura ya 4. Kitabu cha Efeso sura ya 4 pale imeandikwa, kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyoustahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole na uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani. Mwili mmoja na roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana Yesu asifiwe. Utakumbuka kwamba hiki ni kitabu cha kilichokuwepo Agano Jipya ambacho kiliandikwa maeneo ya kule Rumi mwaka wa 60 baada ya Kristo. Hiki ni kitabu ambacho kimewazungumzia wahusika kadhaa ambao ni Paulo, kuna Tikiko, kuna watakatifu wa Efeso pia ambao wamezungumzwa katika hiki kitabu cha Waefeso. Utakumbuka pia kwamba hiki kitabu cha Efeso huu ni waraka ambao waliuandika Mtume Paulo akiwa gerezani. Kwa pamoja na kuwa alikuwa gerezani huko Asia, bado aliona kuna umuhimu wa kuendelea kumtumikia Mungu katika wakati mgumu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama Paulo aliweza kuandika huu waraka akiwa gerezani na akautuma kwa kanisa la Efeso ili ipate kuwa barua kwao, ili apate kuwapatia message kwa njia hiyo, basi na wewe katika mazingira yote yale inabidi uwe na mtumaini Mungu, uwe na mtumikia Mungu. Katika hiki kitabu cha Efeso hii sura ya 4 imezungumzia kuhusu umoja katika mwili wa Kristo. Katika hii Biblia ya ufafanuzi, maneno ya Mungu yanasema, basi mimi niliye mfungwa wa Bwana nawasihi mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa. Iweni wanyenyekevu, iweni wanyenyekevu kabisa na wapole. Kwa hiyo Paulo anashindilia, anasema kwamba tuwe wanyenyekevu kabisa na wapole, mkiwa wavumilivu, kwamba tuvumilie, mkichukuliana kwa upendo, jitahidini kudumisha umoja wa roho katika kifungo cha amani. Kuna mwili mmoja na roho mmoja, kwa vile mlivyoitwa katika tumaini moja. Kama mwili mmoja na roho mmoja, kama vile tulivyoitwa katika tumaini moja. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa bado yeye anashindilia kwamba inabidi tuwe wanyenyekevu. Kama unataka ubadilike na kuwa mnyenyekevu kuanzia siku ya leo, sema maneno yafuatayo: na kwamba Roho Mtakatifu upate kuniumbia roho ya unyenyekevu. Ninatubu kwa kutokuwa mnyenyekevu kipindi chote cha nyuma, na leo naungana na neno lako. Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Wewe ndiwe utakayekuja Mwenyezi Bwana Yesu kuchukua kanisa lako. Mimi ni mzao wako mteule, mtu wa taifa lako takatifu. Na kuomba niumbie roho ya unyenyekevu, uniepushie mbali na roho ya kujikweza, na roho ya kujikweza, kwa kuwa umesema ya kwamba yule Farisayo kwa kuwa alijiona mwenye haki, Mungu kumsikiliza. Badala yake ukamsikiliza mtoza ushuru aliyejinyenyekeza mbele zako. Na kwamba niumbie roho ya kujinyenyekeza mbele zako, kwa jina la Yesu, amina. Bwana Yesu akubariki. Kama una amani, punga mkono. Makofi mengi sana kwa Bwana Yesu. Amina.